Jambo, ni Jumapili Juni 6, 2021. Naitwa Zawadi Machibya na karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu. Inatoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wa mafundisho haya ni neno la Mungu. Hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena leo. Ujumbe wetu leo unasema kufutiwa mashtaka kiungu. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza, nalo linasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema Yesu hakuwa tu ametolewa kufa kwa ajili ya dhambi zako, lakini pia alifufuliwa na kuwa hai tena kwa ajili ya kuhesabiwa kwako haki. Angalia Warumi 4 mstari wa 25. Nini maana ya kuhesabiwa haki? Neno kuhesabiwa haki limetafsiriwa kumaanisha kufutiwa hukumu na kutangazwa mwenye haki au kutokuwa na hatia. Ni kutangazwa huna hatia, huna hukumu. Kwa hiyo katika ufahamu wa haki hakuna mashtaka dhidi yako. Siri ya kufutiwa mashtaka kiungu inashinda ufahamu wa kibinadamu. Inakuwaje mtu akafutiwa mashtaka kwa njia ya kuendelea mbele na milele? Hiyo inawezekana vipi? Katika haki ya asili au kawaida, leo unafutiwa mashtaka tu kwa makosa yaliyopita. Huwezi kufutiwa mashtaka ya siku zijazo. Lakini kwa Mungu si hivyo. Kufutiwa kwako mashtaka kimungu kunajumuisha mashtaka yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Kuna alama juu yako kokote unakokwenda inayosema hana hatia, yuko huru. Rejea tena mstari wetu wa msingi leo unaosema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, katika Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Rejea Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Huitumii imani kwa kitu kilicho nyuma yako, kitu ambacho tayari umekuwa nacho. Kwa hiyo kuhesabiwa haki kwa imani kunamaanisha kuanzia wakati huu umeingia katika hatima yako ukiwa umefutiwa mashtaka kwa nguvu ya kimungu. Ni matokeo ya alichokifanya Yesu. Sasa utathamini zaidi wakati anaposema katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 21 hadi 22 kwamba na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Wewe ni mtakatifu, huna lawama wala mawaa mbele zake. Hivi ndivyo Mungu anavyokuona. Kwa nini mtu atake kuishi katika dhambi wakati anauelewa ukweli huu? Wewe ni mtakatifu sana, mwenye haki sana, msafi sana na umetakaswa mno. Hiki ndicho alichokupa Mungu kama zawadi au kipawa. Alitangaza mwenyewe kuwa ni haki kwa kukufutia wewe mashtaka na kukuhesabia haki kiungu kwa kumwamini Yesu. Apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Rejea Warumi sura ya 3 mstari wa 26. Maombi. Mpendwa Baba, ni baraka ya aina gani hii kujua kwamba nimefutiwa mashtaka yote kiungu. Natembea katika nuru ya kuhesabiwa kwangu haki na natawala dhidi ya dhambi, shetani na hali zote.
Maisha yangu ni udhihirisho wa haki yako. Mimi ni mshindi kwa kila hali, nikikutumikia wewe kwa furaha bila woga au hukumu. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 20 hadi 21. Neno linasema, lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Na pia Warumi sura ya 5 mstari wa 17, tafsiri ya Amplified Classic. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Na pia angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 38 hadi 39. Neno linasema, basi na ijulikane kwenu ndugu zangu, ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila mwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.